Tujifunze kuwapa watu muda, kwa sababu kesho yetu ni fumbo. Mtu unayemwona leo anaweza akawa ni mtu ambaye haeleweki, lakini miaka mingi ijayo akaja kuwa ni mtu mkuu sana. Watu huwa wakipata maarifa huwa wanabadilika. Tunachopaswa kukifanya ni kuwapa muda tu, kuwavumilia, kuwashauri, kuwaombea na kuzidi kuwatia moyo katika kipindi wanachokuwepo. Tujifunze kuwapa watu muda, tusiwahukumu, tusiwalaumu watu wanapokuwa kipindi ambacho hawaeleweki. Tusifikiri kwamba Mungu hawezi kuwabadilisha, kwa sababu Mungu ndiye aliyemuumba mwanadamu, anajua mwisho wake na hatima yake. Usimkatie tamaa mtu usiyemjua. Usimkatie tamaa mtu ambaye hujui kesho yake. Wewe muombee kila siku.